Kiasie kwamba wanabeba ubingwa mara nne mfululizo. Iko kitu hakitowezekana.
Unasema wanaobeba mara nne mfululizo.
Iko kitu hakitowezekana, hakitowezekana. Wao wajipe matumaini, na siku zote hakuna mtu ambaye anakwambia kwamba hiki kitu mimi nitafeli, nitafeli tu. Hapana, lazima kila mtu ajipe matumaini. Ni sana mgonjwa anakuwa hospitali anasema jamani, anawafariji wanaye sasa, msilie, mimi nitapona. Kumbe anajua kabisa kwa hali aliyokuwa nayo hawezi akapona. Kwa hiyo ni sawa na wenzetu Young Africans. Simba itabaki kuwa Simba. Simba ina historia kubwa katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla inafahamika. Profile yake huwezi ukailinganisha na ya Yanga. Kikubwa awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba asante kwamba tumemaliza mchezo salama na tukiwa tumeshinda kwa kupata alama zote tatu pamoja na magoli matatu. Lakini sio kwamba ndo kitu kilichonifanya kwamba mimi ni furahi sana, hapana. Bado tunajitahidi kuhakikisha mechi zetu zote tunazishinda ili walau turudi kileleni kwa ajili ya kuwania nafasi ya kwanza ili tuweze kubeba kombe. Na fahamu ya kwamba kila mtu anafahamu kwamba katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni nani aliyoko kileleni. Sasa tunahitaji tumtoe mtani wetu ili aweze kushuka chini na ile nafasi iwe ya kwetu. Sasa awali ya yote ni kwamba leo kocha kaamua kuingia na tactical scheme ya kuanza na wachezaji ambao hawajazoeleka kabisa katika mchezo. Tunaona mechi mbili mfululizo saizi ana plani ya kumwamini sana bwana David Kameta Duchu akiwa katika eneo la bwana Shomari Kapombe ambaye anapigani fullback ya kulia ile. Hivyo tunasema asante sana, lakini pia kitu ambako napenda kuendelea kumsisitizia kama salamu zikimfikia, amwamini sana bwana Jesse Mukwala. Steven Mukwala ni mchezaji mzuri sana kuliko ni Ateba. Ateba hana utulivu, ile body fitness anakuwa hana kiasi kwamba anashindwa kuposesi na kudribble vizuri mpira ili aweze kuscore na kutupatia magoli mengi na ushindi katika mechi anazokuwa anapata nafasi tofauti na Mukwala.
Umezungumzia Steve Desse Mukwala, striker refu kuliko goli. Leo hii ameweza kufunga magoli matatu. Itoshe kusema asifananishwe na striker yoyote hapa kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Hatuwezi sema asifananishwe na nisizungumzie ushabiki. Ni kwamba laiti kama angekuwa anapata dakika nyingi za kucheza kama wachezaji wengine, tusingekuwa tunamfananisha na striker mwingine katika ligi kuu kwa sasa. Lakini kwa sababu haoneshi yale manjonjo yake kulingana na muda anaotumia, japo ana kiwango kizuri sana yule mtu, anajua kukaa kwenye position na hatimaye kufanya anachostahili kufanya yeye kama striker. Ila kinachomkosti na kinachofanya tumfananishe na striker wengine ni ule ufinyu wa muda anaopata akiwa kiwanjani. Tunaona kocha anakuwa hamwamini sana, hampi nafasi hali ya kuwa ni mchezaji bora. Kwa naamini akiendelea kupewa muda atakuwa ni striker ambaye hafananishwi na striker mwingine kwa hapa Tanzania katika ligi kuu yetu ya NBC.
Mchezo wa leo, ushindi wa dhidi ya Coastal Union, unafikiri kuna kitu gani ambacho unaongezea ninyi kama mashabiki wa Simba na timu kwa ujumla kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Ni kwamba wachezaji kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, ile tactical benchi inatakiwa iwaamini wachezaji, lakini pia iwe inafanya tactical scheme ambayo ni nzuri na ambayo ni bora. Waseme sana na wachezaji. Wachezaji Simba Sports Club ina wachezaji wenye profile kubwa, wanapata nafasi nyingi, ila wanakosa utulivu katika ile finishing area, kwa maana ya ile penalty area ya mpinzani, kiasi kwamba wanakosa magoli mengi. Tunaona leo kaaminiwa bwana Joshua Mutale kapata nafasi, anaingia pale, lakini bado anakuwa anakosa utulivu. Tunamuona bwana Kibu Dennis anapata nafasi nzuri, anang'ang'ana kuzunguka uwanja mzima yeye mwenyewe, aliyakuwa uwanjani wako 11 wanaocheza pale, ukimwacha golikipa wanabaki 10 huku pembeni, na mbele yake anawaona wachezaji wengine, yeye yuko fullback ya kushoto, lakini bado anashindwa kumwamini, anataka zunguke kwanza ndipo kwa nafasi zinapatikana nyingi, ila ni kwamba wachezaji wengi wanakuwa wanakosa utulivu au wanakosa ile self confidence katika eneo la kumalizia, kiasi kwamba wanakuwa wanakosa nafasi, ambapo wanakutana sasa na mpinzani ambaye defensive iko active, wanakuja kufanya save ya yale makosa ambayo wanakuwa wanayafanya wachezaji wa Simba Sports Club.
Katika kile ambacho kimefanyika, rotation ya wachezaji baadhi zikiwa zingine ni rotation za lazima kutokana na baadhi ya wachezaji kuumia. Pengine unaweza kuzungumziaje kiwango ambacho cha baadhi ya nyota ambao wameweza kukionyesha akiwemo Valentin Nouma na wachezaji wengine katika kikosi cha Simba?
Valentin Nouma tunamfahamu, tunamuona katika mechi nyingi nyingi, japo anaingia sana kipindi cha pili akiwa anachukua nafasi ya mbadala wake ambaye ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, team captain wa Simba Sports Club.
Yule ni mchezaji mzuri, ila isipokuwa na yeye anakuwa anakosa muda. Sasa kupata nafasi katika mechi kubwa kama hizi za ligi kuu ambazo unaonwa na watu wengi, mashabiki wengi wanakutolea macho ili waweze kucomment kuhusiana na wewe, na zenyewe zina nafasi kubwa katika kumjengea mchezaji ile confidence ya kuhakikisha kwamba akipata mpira ana dribble vipi and then aangalie wapi pa kutoa nafasi, kwa maana kwamba yupi aliyefungua aweze kumpa nafasi, kuliko kuwa na ile hofu ya kwamba anataka aonyeshe kilichokuwa bora kile alichonacho, lakini bado muda huo hana ujasiri na hana uwezo wa kufikisha mpira kwa mwenzie ili aweze kutafuta nafasi zaidi na zaidi ili timu iweze kupata ushindi. Tunajitahidi saa hizi tuweze kupunguza gepu na mtani wetu. Leo tumeshinda, tunashukuru. Tunazidi kusogea juu, hivyo lengo letu ni kuutwaa ubingwa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Na ikiwa zimesalia mechi chache sana, takriban ni mechi 7 zimesalia kwa timu zilizokuwa nyingi ili ligi itamatike. Hivyo tunasema wachezaji, kila mchezaji aliyesajiliwa katika timu inatakiwa atimize majukumu yake. Kila mchezaji ana haki ya kucheza, sio kwamba Kibu Dennis au Mpanzu ndiye mwenye haki ya kucheza tu. Hapana, na ndio maana wanakuwepo katika timu. Akipata nafasi aitumie vilivyo, asiingie kwa ajili ya maslahi yake yeye, ila kwa maslahi ya timu. Asiende kuonyesha alichonacho yeye, ila acheze a combination as a team, kwamba nini timu inachokihitaji na ametumwa uwanjani kwa ajili ya kufanya nini.
Wana wao wanasema kwamba mkishinda Simba kelele za GSM kudhamini timu nyingi hazisikiki, na leo mmeshinda hatusikii GSM. Nyie mashabiki wa Simba, kwa nini Simba ikipata matokeo ambayo sio rafiki mnazungumza sana GSM?
Unajua siku zote hakuna mtu ambaye kitu kizuri kinamuumiza. Naamini hata wewe hapo mwandishi wa habari haujawahi kuumizwa na jambo zuri, ila utaumizwa tu na jambo ambalo ni baya, ambalo linaleta feelings za tofauti za huzuni kwako wewe. Kwa sisi tunapopokea matokeo mabaya ni lazima tupate cha kuzungumza, kwa maana kwamba sicho tunachokihitaji. Na GSM anaharibu sana timu na anadhoofisha ligi, kwa maana kwamba timu inatakiwa ifanye kazi yake, sio yeye kwenda kupeleka mkono. Kama ni kufadhili kawaida hatukatai, ila sio kwa ajili ya kuweka dau kwamba aise kuna shilingi milioni kadhaa mkimfunga huyu mtu. Hapo anakuwa anaharibu ile profile ya timu, anaharibu ubora wa timu na anaondoa yale ule upinzani baina ya timu na timu.
Kwani zile pesa zinazoahidiwa na timu pinzani inapokuwa imekutana na Simba ni GSM anazitoa? Si tumekuwa tumekisikia wakuu wa mikoa na walezi wa baadhi ya vilabu.
Ni kweli kabisa. Sasa wale wanatumia nafasi walizonazo kwa maana kwamba ni viongozi wa serikali, lakini sasa hawa wao kwa kuwa wako katika ligi, wao hawataki kujionyesha hivyo waziwazi, wanatumia watu wengine, wanatumia milango ya pembeni ambayo tunaweza tukasema ni indirect rules, ndio wanayoitumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa zile timu pinzani kwa ajili ya kuhakikisha wanawazuia watu fulani. Mfano mzuri tutaangalia Tabora wakati na, I mean Simba wakati anakuja Tabora kucheza na Tabora United, GSM aliahidi kisirisiri kile kitu. Aliahidi mbali ya kuwa mkuu wa mkoa wetu na yeye alikuwa ameweka dau. Sasa kile kitu kinaharibu sana, na badala yake wachezaji wanaenda na tempa ya juu sana kwamba tuhakikishe tunazichukua hizi hela, alafu hawajui kwamba inatakiwa tufanye nini kulingana na mpinzani wanayekutana naye. Hiko kitu kinakuwa kina haribu radha ya mchezo.
Kwa hiyo ushindi wa Coastal Union goli 3-0 ni rasmi, bado tunaweza kusema kwamba matumaini ya ubingwa bado yapo.
Matumaini bado ni makubwa sana, bado ni makubwa. Ukiangalia bado tuna hazina ya mchezo mkononi ambao uliahirishwa actually baada ya wenzetu Dodoma Jiji kupata ajali. Kwa hiyo bado tuna hazina kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachohakikisha ni kwamba tusipoteze mechi yoyote wala tusiruhusu sare ya aina yoyote, na muda huo tukiwa tunaomba sana sala nyingi sana na maombi kuhakikisha mpinzani wetu walau afeli katika mechi mbili tatu zilizosalia kwake yeye.
Inayokuja ni dhidi ya dabi, ni dabi kati ya yenu Simba na Young Africans. Vipi utaendeleza uteja ambao umekuwa nao, udhaifu ambao umekuwa nao mbele ya Young Africans katika michezo kadhaa ambayo imekutana na kushindwa kupata matokeo mazuri?
Kwa sasa hivi iko hakitotokea. Saa hizi naamini mwalimu ameshajua nini cha kufanya. Ni mchezaji yupi ni yupi, yupi anastahili kukaa wapi, yupi anastahili kuanza na yupi abaki kwa ajili ya kuja kuingia muda unaofuata. Sidhani kama tutaendeleza huo uteja. Huo uteja naamini hautokuwepo. Sawa, actually ni kwamba wachezaji wetu kuna fununu za kwamba Simba wataperform vizuri kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili wanapoteana. Lakini nahakikisha katika huo mchezo wachezaji wote watakuwa na energy ya kutosha mwanzo mwisho.
Sio kwamba ataperform kipindi cha kwanza cha pili wapoteane, hapana. Iko kitu hakitokuwepo na kuhakikishia katika dabi hii uteja tunavunja na tunakwenda kushinda, kwa sababu kila kunapokucha kadri ligi inavyozidi, naona kuna baadhi ya wachezaji wa wapinzani wetu wakuu, kwa sababu siwezi nikaongelea mpinzani mwingine zaidi ya mtani wetu wa jadi, wazee wa Jangwani, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaanza kupoteana. Kuna mashabiki wengi sana wanalalamika. Kuna jamaa yupo saizi anasema kwamba sisi Simba ni waume zao, kwamba sisi Simba ni mwanaume wa Young Africans kutokana na uchezaji walionao na sisi jinsi tulivyo. Kwa hiyo iko kitu naamini kabisa kwamba huo uteja tunakwenda kuufuta tarehe 8.